Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji David Njoya, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Tumekuja tena hapa ili tugawane na wewe neno la Mungu. Juu Waswahili wakasema ahadi ni deni, nami juu nilikuahidi ati nitakuwa na kuhubiria hapa kila siku ya Jumapili, Mungu akituwezesha. Ndiyo maana nikafika hapa siku ya leo nikitaka tugawane na wewe neno la Mungu, jinsi vile Mungu anataka tulisikie na tuligawane. Yeye ndiye tu alinichagua. Ingekuwa ni wakati wa zamani, saa kama hii ningekuwa labda nafikiria nitaenda kukunywa pombe kilabu gani, lakini Mungu akabadilisha hayo yote. Juu wakati mtu ako katika hiyo ulimwengu mwingine, ulimwengu wa kupotea, yale mambo anaonaga kama yako muhimu, akimjua Yesu na wajuane naye, hiyo mambo haionagi ikiwa na faida tena. Kweli nilikuwa na shida nikiokoka. Sikukuu nitakuwa nikifanya nini? Na nilikuwa naamini kwa mwanaume sikukuu ni kukunywa pombe. Lakini nilipookoka nikapata Roho Mtakatifu ndani yangu, hayo mambo yote imekuwa mambo isiyo na maana katika maisha yangu. Wakati huo nilikuwa naona ikiwa mambo ya maana, sababu nilikuwa kweli nimepotea. Lakini nilipookoka nikapata Roho Mtakatifu ndani yangu, sababu sio sisi tunawezanga. Ndio maana kama hujaokoka, kuna mambo mingi sana mtu husema ati ataacha. Kuna wakati nilikuwa nasema ati sitakunywa pombe tena, nasema tu na mdomo, lakini utajikuta tu huko wakati mwingine, sababu huna nguvu ya kuacha. Lakini ukiokoka unapataka Roho Mtakatifu ndani yako, na yeye ndiye hukupea nguvu ya kuacha hiyo mambo unaonanga kama haiwezekani. Na ndio maana siku ya leo, mtu wa Mungu, nataka nikualike hapa ili ulisikie neno la Mungu, nalo hilo neno la Mungu lipate nafasi katika moyo wako, likuhubirie, likuwezeshe, na wewe utamani kumjua huyu Yesu ili akuokoe. Yale mambo unaonaga kama hauwezi kuweza kuiacha, uone unaweza yaacha. Leo nataka tuingie katika, usione nikifanya hivi huku ni kwa kichaka, kuna tumidudu wakati mwingine lazima uumwe hata na mosquito. Kwa hivyo, lakini kazi ya Mungu bado tunaendeleza. Hii ni kanisa kubwa sana, hata haijawahi onekana kama hii Kenya hii yote. Kanisa ile imeanza sasa ni kubwa zaidi, na ni kanisa ya ukweli ya kuhubiri neno la Mungu, sio kanisa ya kujitajirisha, sio kanisa ya kuambia watu toeni pesa tujengee Mungu madhabahu. Lakini ndani yangu ninajua ni mimi najengewa na familia yangu, lakini siwaambii hivyo. Wakati itajengwa imalizike, sasa inakuwa yangu na nakuwa na masharti mingi sana. Hata pesa yenye yote inatolewa huko ni yangu, ninunue kigari kikubwa na nijenge kinyumba. Wengine wenye tunafanya na wao kazi huko, na wao hata wao wanafanya kazi ya Mungu. Wengine hata waendage bila viatu. Nikisema nimebarikiwa na Mungu, badala niseme mimi ni mwizi, nimeiba Mungu mali yake yote. Najua wahubiri wengi wanasemaka wamebarikiwa na Mungu, ukiwaangalia sio kubarikiwa, wamebarikiwa na Mungu, wameiba mali ya Mungu. Hata wanafaa wasemage hivyo, mimi ni mwizi chupavu, mimi ni mwizi yule hodari, nimemuibia Mungu na nikamuibia hata watu wake. Na ndio maana unaona nikienda na hiki gari kikubwa. Hebu ingia kwa kanisa yoyote kubwa ama yoyote inaitanishwa na mtu, umwangalie yeye, alafu uangalie wale wachungaji wanahudumu chini yake.
Ukiona wameachana, yeye akiwa Meru, wao wako hapa. Ukiona anaenda na Mercedes Benz ama Range Rover ama V8, na wao hakuna hata mmoja ako na kagari kadogo kenye tunaweza sukuma hivi tusemage labda katawaka. Huyo mtu hata akikwambia vile anampenda Mungu, mwambie hakuna Mungu unapenda. Kama hujapenda hawa mnafanya na wao kazi ya Mungu, hakuna Mungu. Hata akikwambia anaongelezagwa na Mungu, anakudanganya ndio akule mali yako. Na mimi naongeaga hivyo nikiwa mchungaji, juu ni mambo Mungu amefanya niyajue. Nizawahi kosa kulipa nyumba karibu nifungiwe. Hata yule mama najua ananiona. Ubarikiwe sana na Mungu akuinue. Nikawa hata niko na deni ya miezi 2. Na mimi nahudumu kanisa, ukiona ni kubwa sana. Kanisa inatolewa sadaka ya zaidi ya 60,000 kila Sunday. Na nyumba mimi nalipa 3,500 single room. Lakini silipi. Kwa nini? Na nahudumu huko. Ukiniona nikiingia huko unaweza fikiria niko na mali. Ni kuitwa tu kitaito uko nao, kitaito pastor ya bure. Na ndio maana nikasema siendi kanisa tena inaitanizwa na mtu. Mungu ataanza hapa. Na kama hataanza, Yesu atanikuta tu hapa. Sababu hakuna kitu mimi naruhusu. Nilikuwa nahubiri, hakuna kitu nilikuwa napewa. Nilikuwa natumia vya yangu. Na bado watu wanaona wakikupea nafasi uhubiri ni kama kukusaidia, wanakusaidia. Wanaona kama wanakufanyia favor. Unaona tena watu wamekaa chini wanasema huyu hatakubaliwa kuhubiri huku. Na hakuna kitu unapewa. Kwanza hata wanakutumia bure kabisa. Na mimi nikasema siendi huko tena, sababu sitatumiwa tena. Nimetumiwa vya kutosha. Na kutumiwa vya kutosha imezidi mpaka nikajaribiwa kurogwa ndani ya kanisa. Na wale niliambia hivyo wakaona ni mambo yangu nimetunga ati ndio niachiwe kanisa. Huwezi kuwa unatoka Nairobi unaenda Limuru kuhubiri na mnaenda na mtu fulani mnahubiri na yeye, lakini pesa ile yote inachukuliwa huko kanisani, yeye anabeba, wewe unarudi kwa mfuko unajilipia fare. Kwani ulikuwa umeenda huko biashara? Na watu wanaona hiyo tu ni mambo mazuri. Ni wapi kuliandikwa? Munisomee Biblia siku ya leo. Ati ile pesa yote inatolewa kwa kanisa inakuwaga ya mtu mmoja, yule anajifanya yeye ndiye mwenye hiyo kanisa. Mkitoa hiyo maandiko na mimi nitakubaliana na nyinyi. Lakini mimi siwezi simama hapa nikiona watu wengi hawatakai kuongea hiyo mambo ya pesa ya kanisa, usiambiwe wewe ni mtu mbaya. Lakini huko ndio ile wizi iko mingi zaidi. Na nyinyi wachungaji mnanisikiliza, nyinyi mnasema kanisa ni zenu. Hiyo pesa Mungu atasema, ukienda kuambia Mungu ulimfanyia kazi, atakuuliza ulimfanyia kazi gani? Ulikuwa unajilipa wewe, ulikuwa biashara. Ndio maana wale wako chini yenu hakuna kitu mnawapeanga. Mkijifanya kanisa ni zenu. Ni zenu, mlijenga kwa kutoa roni wapi? Kama ni roni ulikopa ni mzuri. Kama ni watu walichanga wakajenga, hiyo sio yako. Hata wakijenga ulikuwa unawaambia ni Mungu anajengewa. Kumbe ni wewe ulikuwa unajengewa uibiage watu. Na hata wale wahubiri wako chini yako huwezi wapea hata dururu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitahubiri injili yangu nikiwa huku, sababu Mungu ni muweza wa yote na anatetaka mambo makuu. Sifurahiki sababu ya hiyo mambo. Juu kweli tumeteswa. Tunaenda na mtu kutoka Nairobi mpaka Limuru, tunarudi na yeye tunaachania Nairobi. Yeye hata ile pesa mi labda nimetoa sadaka tu ya 100 huko juu, huwezi kosa kutoa watu wengine wakitoa. Lakini sijawahi sikia hata siku moja nikisema hivyo nikiwa mbele ya Mungu. Ameniambia wacha nikulipie fare leo ya kufika Nairobi. Juu anaona hiyo pesa ni yake. Na hata mimi nilikuwa huko kuhudumu. Hata labda nimehudumu kumuliko, tukiangalia na macho ile watu wanaangaliaga naye. Lakini anaona yeye ndiye ameitwa mkubwa. Sasa kuwa mkubwa ni kuwa, kwa nini makuhani wakuu walikuwa wanagawana mali na Walawi? Na Walawi hawakuwa wanahudumu katika hekalu ya Bwana pale ndani. Walawi walikuwa tu wanafanya kazi ndogo ndogo ya kuchota maji na kukata kuni. Kwa nini walikuwa wanakula hekaluni? Kwa nini wale wachungaji wengine mnatakaga tu wasinde wakiteseka mkisema ni Mungu? Hakuna Mungu mnapenda nyinyi. Mungu awahurumie sana, sababu mtaenda jehanamu mkiona mkiitwa hiyo mataito mnaitagwa ya madokta na nini. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia katika neno la Mungu. Tunakasirikaga sababu tunasemaga ile mambo tumepitisiwa. Tumepitisiwa kwa muda. Nayo mwisho imefika ya kutumiwa. Situmiwi tena na sitatumiwa tena. Afadhali nikose kwenda kanisa mpaka Yesu arudi. Ile kitu ya muhimu ni kulinda ile wokovu niliyo nayo.
Naweza kuwa huko na nikose kufika mbinguni. Naweza kuwa huko nikikalia viti kubwa kubwa pale mbele. Na ile shida inakuwa kubwa kwena. Uko kwa hiyo kanisa hakuna kitu unapeagwa hata dururu, lakini ikifika ni wakati wa kutoa, unafaa utoe juu washirika si wanakuangalia. Kwa hivyo unaona hata ni kuumizwa, unaumizwa. Ukidanganywa ni Mungu mnatumikia. Bwana Yesu asifiwe. Tutaingia katika neno la Mungu. Nayo dhimu yetu ya siku ya leo inasema let the will of God be done, ama na mapenzi ya Mungu yatendeke. Na nitasoma katika Warumi 8:28. Nayo inasema hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hutenda kazi pamoja na wote wampendao, katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa hivyo Mungu anafanyaga kazi, mambo yote yanakuwaga mema kwa Mungu, kwa wale watu wameitanishwa na Mungu. Mungu hutenda kazi pamoja na wote wampendao. Kwa hivyo sio kila mtu Mungu anafanyaga kazi na yeye. Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Wale wanaompenda Mungu wanapewa mambo mazuri ama mambo mazuri mema. Hiyo mambo mema yanaweza pitia kwa njia yenye ukiona na macho ya mwili utaona kama Mungu anakutesa. Lakini ukikaa kaa uiona na mambo ya kiroho utaona kweli kumbe hii ilikuwa njia ya Mungu. Nasi injili yetu ya siku ya leo itatoka katika Mwanzo 15 kuanzia 12 mpaka 16. Mwanzo 15 kuanzia 12 mpaka 16. Na nitasoma. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mingi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Abrahamu. Biblia inatuambia usingizi ukamshika mzito, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Na alipolala, sababu Mungu huongea na watu wake wakiwa kwenye usingizi. Sio ndoto yote inakuaga ni ya kuziba. Ndoto zingine ni Mungu anakuaga akiongea na watu wake. Na ndio maana unafaa uwe unakumbuka ndoto sana, sababu Mungu anaweza kuwa amekuongeleza na wewe hujui. Ukiangalia Solomoni wakati aliulizwa na Mungu, unataka nikupee nini? Ilikuwa kwenye ndoto. Huyu naye ni Abrahamu amelala, naye Mungu amemtokea. Bwana akamwambia Abrahamu, ati ujue kwa hakika uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yako, watatumikia watu wale nao watateswa. Nataka ushike hiyo jina kuteswa. Huyu ni Mungu anaambia Abrahamu hata kabla hajampea uzao. Wakati huu hata Isaka hajazaliwa, bado anamngojea Mungu ampee uzao. Naye Mungu amemwambia kwa uhakika uzao wako utakuwa mgeni katika nchi ya ugeni, nao watatumikizwa huko na watu na watateswa sana. Ebu imagine mtu akiteswa, umeahidiwa kitu lakini umeambiwa watateswa miaka 400. Angekuwa ni mtu wa dunia angeanza kuuliza Mungu maswali, na mbona Mungu sasa unakubali watu wangu wateswe? Mbona Mungu unataka watu wangu watumikizwe wakiwa hawalipwi kazi, wakiteswa na kutandikwa viboko, wakifanyizwa kazi ngumu? Lakini Abrahamu, juu yule mtu anayejua Mungu kiundani, mtu yule wamejuana na Mungu kiukweli, anajuaga Mungu hawezi kuachilia ama akutese. Na hapa ndio unaona Mungu naye anasema, tukiendelea hapo chini bado Mungu anaongea, anamwambia hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka huko na mali mingi.
Kwa hivyo lile taifa litakuwa likiwatesa, sababu ni taifa ambalo halimjui Mungu, halitaachwa tu bure, bali litakuja kuteswa na Mungu baadaye, litahukumiwa, na watu bado watatoka huko na mali mingi. Kwa hivyo hawatawatumikia bure, bali watakuja kulipwa baadaye kwa ile njia Mungu ataitengeneza. Na ndiyo maana wakati wana wa Israeli walipomaliza ile wakati Mungu alikuwa ameahidi, wakatolewa huko katika nchi ya utumwa na Musa. Walitoka huko na mali mingi, juu Musa aliambiwa na Mungu aende waambie kila mtu aitise mwenzake yule wa Misri kile anachofikiria anaweza muitisa. Ingekuwa ni wakati kama huu, mwingine angeenda aitise TV, mwingine hata gari. Kile walikuwa wanaitisa walikuwa wanapewa, kumbe wanalipwa ile kazi walikuwa wameteswa na kutumikizwa. Naye Mungu sababu ni mzuri, aliahidi Abrahamu hata kabla hiyo mambo haijafika, akamwambia hao watu hawatatoka huko mikono tupu, bali watalipwa. Nao sababu mambo yote hutendeka kwa wema, kama vile tumesoma tukianzia, kwa wale wampendao Mungu. Hata kuteswa kwao kulikuwa kwa wema, juu Mungu alikuwa anataka watoke huko na mali. Hii ni taifa Mungu anataka kupea Abrahamu. Abrahamu hana vitu, Abrahamu hana mali ya kulisha taifa, lakini kuna taifa lingine lenye liko established ama limeanzia na liko na mali mingi na ujuzi mingi hata wa kuandika na kusoma. Hii taifa nataka kupea Abrahamu ndio nalo liwe taifa kama lile lenye limestaajabika katika dunia. Lazima waende huko ili wafundishwe, wasome huko, wajue kuandika na wajue kutengeneza vitu mingi. Mungu alikuwa anajua atawatumia hata kutengeneza hekalu lake. Hiyo ujuzi ingetoka wapi kama hawangeenda kule ili wafanyishwe kazi, wasome hata kazi za mikono? Mungu alikuwa anajua watatengeneza vitu mingi zenye zitatumika kumuinua na kuinua jina lake. Naye lazima angepitia kwa hiyo njia, wachukuliwe kama mateka, wafanyishwe kazi, wasome, alafu mwishowe watoke huko wakiwa wamelipwa. Kwa hivyo nasema hivyo kulingana na vile tumeanzia tukasema, wacha mapenzi ya Mungu yatendeke. Hiyo ni mapenzi ya Mungu yenye ikionwa na macho ya mwili ya mwanadamu itaonekana kama anawatesa, lakini kwa Mungu hakuwa anawatesa. Alikuwa anataka watoke huko na ujuzi na wajue mambo mingi, na tena watoke huko na mali, ili nao wawe taifa kama hili taifa. Mstari wa 15 inasema, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Mstari wa 16 nao tena kuna sababu ingine ya hao wana wa Israeli kwenda Misri. Inasema hivi, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Mungu ni mwenye haki, na Mungu haki yake huifikizia hata wale watu waovu. Hawa ni Waamori wenye walikuwa wanaabudu miungu ingine, wenye walikuwa wanafanya mambo maovu, wenye hawakuwa wanamjua Mungu. Na hii nchi yao ndiyo Mungu anataka kupea kizazi cha Ibrahimu. Na sababu hawa ni wanadamu, hata Mungu bado amewaumba, atawatoa tu huko bila sababu. Lazima Mungu angewagojea watende maovu yenye itamchukiza. Ndiyo maana unasikia akisema, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Kuna ile labda kipimo Mungu anapimaga nacho uovu ndio akuje akuadhibu. Naye akipima kipimo yake alikuwa anaona uovu wa Waamori haujafika ile kipimo anatakanga. Kwa hivyo alikuwa anajua hii miaka 4 ikiisha uovu wao utakuwa umefika kipimo yangu na nitawatoa kwa hiyo nchi, aidha wauawe nikiwa nimetumia haki. Naye Mungu sababu ni mwenye haki akafanya kizazi cha Abrahamu kitoke huko kwanza kiende nchi nyingine, ili miaka 400 iishe, hawa wawe wamefikisha uovu wao pale Mungu anatakaga, ndio awatoe huko na haki. Kwa hivyo Mungu anafanyaga mambo yote akijua ya kwamba kesho yako ni yeye ako nayo. Usione kama anakutesa, usione kama amekuacha, usione kama amekusahau. Kama wewe umeitanishwa na jina lake, kwa hakika pale mbele ni pazuri kuliko hapa. Bwana Yesu awatendee mema, awainue na awabariki. Tuombe. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, Baba wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tumesikia neno lako kama vile ulikuwa unataka tulisikie. Nao hawa watazamaji wananitazama, na wabariki na jina lako.
Na wainua Baba, wabariki, waonekanie nao Mungu, ongoza nyayo zao, ili popote pale waendapo iwe ni wewe umewaongoza na mapenzi yako itendeke ndani ya maisha yao. Wanaweza ona kama uwe mwawaacha, lakini baadaye watakuja kujua ni wewe ulikuwa unataka wapitie hapo ili uwabariki baadaye. Kwa jina lako kuu Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Mbarikiwe na Mungu. Asanti, weather imebadilika. Asanteni.